Naitwa David Kihenzile, ni mbunge wa Mufindi Kusini mkoani Iringa. Leo tulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri. Uchaguzi umekwenda vizuri sana. Tumepata mwenyekiti Bwana Mgina, tukampata na makamu mwenyekiti, tukapata pamoja na katibu wetu. Na tumepata nafasi ya kuzungumza pale ndani. Mimi nilipewa nafasi ya kuzungumza nikaongea kidogo. Nimeongea kwa ujumla. Moja, nimewashukuru wananchi wa Mufindi Kusini kwa imani walionipatia. Kama unakumbuka, mimi nilipata kura asilimia 97.2. Lakini pia nimewashukuru sana kwa kumwamini rais wetu. Maana hili ni jimbo mojawapo kati ya majimbo machache ambayo Watanzania wamemwamini rais wetu. Wamemchagua kwa zaidi ya asilimia 96.1. Lakini pia hata idadi waliojitokeza kupiga kura kwetu ilikuwa na karibu asilimia 70. Tulitegemea hiyo asilimia 100, lakini walijitahidi. Kwa tumewashukuru wapiga kura wetu kwa kujitokeza kwa wingi. Na yako mambo niliahidi nilipokuwa kwenye kampeni. Mojawapo ni kutoa zawadi kwa kijiji cha kwanza mpaka cha tatu kitakachofanya vizuri sana. Tumemwomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na timu yake wakafanya assessment, kwa sababu wao ndio serikali, watuambie kijiji gani kilianza, tupeleke vifaa vya michezo vya kutosha pale. Lakini pili, nimewaeleza utayari wangu wa kufanya kazi. Jimbo letu la Mufindi Kusini lina changamoto nyingi, lakini kuu ni kama tatu au nne. Ya kwanza ni ubovu wa miundombinu. Kwenye miundombinu kuna mambo mawili. Moja, kuna barabara ambazo tunahitaji zipitishwe kwa lami. Moja wapo ni barabara ya Nyololo mpaka Mtwango, nyingine ni kutoka Mafinga mpaka Mgololo. Barabara hizi zimepigiwa kelele kwa muda mrefu sana, lakini bahati nzuri juzi rais wetu alipokuwa anaomba kura alizitamka kwenye ahadi zake. Kwetu hii ni faraja kubwa sana. Na mimi mara baada ya kuapishwa tarehe 13, tarehe 12, 13, nimeandika barua yangu rasmi kwenda katibu wetu Wizara ya Ujenzi kuwaeleza vizuri nini madhara au nini matokeo au nini faida ya barabara zile kiuchumi. Tunapata ajali, mfano mwaka jana peke yake ilitokea ajali za kutosha, ukienda pale kwa OCD atakupa takwimu. Lakini pia idadi ya magari yanayopita kwa siku moja, magari yanayopita zaidi ya 1000, magari na pikipiki pamoja na bajaji. Katika hizo 1000 na kwenye barabara hii ya Mtwango mpaka Mtwango, hii ya kutoka Mafinga mpaka Mgololo, kwenye magari 1000 na share ambayo yanapita, baadhi yao ni ma heavy trucks inabeba malighafi, mbao, mirunda, magogo na kadhalika, chai na kadhalika. Nashukuru tu kwamba serikali imeshaanza kulifanyia kazi hilo, kwangu ni faraja na faida kubwa. Pia barabara yetu inayotoka pale Nyololo kwenda Mtwango. Lakini pili ni barabara za ndani za kutoka kijiji kwenda kijiji, ni kero kubwa. Nimefanya kampeni kwenye vijiji vyote karibia 71, kila mahali wanalalamikia. Kwa tupo kwenye mpango kabambe, na nisingependa kuzungumza sana sasa hivi, lakini tupo kwenye mpango kabambe na wa muda mfupi. Mimi kama mbunge nataka tukafanya jambo kubwa la kihistoria la kuhakikisha tunakomesha kabisa kero hii ya barabara, zichongeke muda wote, tupate magreda mazuri, tupate malora mazuri pale yashindilie barabara zetu. Tutakwama kipindi hiki, hata kama tutapata suluhu ya jambo hilo kwa sababu ya mvua. Maeneo ya ukanda wa baridi huku chini, huku juu ni changamoto kubwa sana, hata kama ni magreda kupitisha kipindi cha mvua. Lakini mvua zitakapokatika tutakuwa tumekaa mahali pazuri. Kwa hiyo ina maana hata tukianza leo hii kupata ufumbuzi huo, tutafikiria upande wa joto. Lakini pili, tuna changamoto ya mitandao ya simu. Hali ya usikivu kwenye baadhi ya maeneo yetu ni changamoto kubwa. Ukienda Idete, kata nzima ni changamoto kwenye mawasiliano. Ukienda Maduma, tena unakuta huko kote wamechagua CCM kwa asilimia 99 point something. Ukienda Kitasengwa, kote kule kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tutakaa chini, tumeshaanza mkakati, nimeomba madiwani wangu waandike kwenye maeneo yao na watendaji watupe tathmini ya kina, halafu tuwasiliane na wenzetu wa minara tukafanya tukapata ufumbuzi wa kudumu. Na kuna maeneo mengine kama Idete pale mtu anaweka simu juu ya mti ndio aweze kusikika. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini tatu, kwenye elimu tumeshaanza kufanya kazi, na hivi ninavyoongea kuna baadhi ya vitabu hivyo vya kutosha viko store kwa ajili ya kugawa kwenye mashule ambayo baadhi kwa kwenye elimu ni changamoto kubwa. Tunasubiri mara moja mitihani iishe twende kwenye haya mashule tukagawe. Kwa hiyo tumeshaanza tayari kujipanga kwenye kazi hiyo. Vifaa vya michezo baadhi tumeshanunua, vipo, tuwasubiri utaratibu mzuri tuanze kugawa kwenye maeneo haya. Na maeneo mengine maji tunatafuta ufumbuzi wake, na sekta zingine zingine. Kwanza kwenye uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Yeyote anayeingia sharti ajue jambo hilo. Kwanza nawapongeza walioshinda, maana kushinda ni raha. Lakini pili, wale ambao hawapata nafasi wasijione kwamba ni hawastahili, wasijione hawana uwezo. Mungu wa mbinguni tunayemwamini sisi hutoa nafasi kwa wakati.
Hata katika vitabu vitakatifu tumeambiwa sio wenye nguvu wanaoshinda, bali wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo yawezekana leo ilikuwa ni zamu ya Mgina, na yawezekana pengine muhusika huyo Mungu kamwandalia kitu kingine. Ni lazima wawe watulivu, tujenge mshikamano, tujenge umoja wetu, tutengeneze Mufindi yetu. Mufindi yetu ni tajiri sana, ina kila kitu ndugu zangu, hadi madini imegunduliwa hapa, miti inatoka hapa, chai, kilimo cha chai kuanzia miaka hiyo kila mtu anasoma inatoka hapa Mufindi. Lazima tuunganishe nguvu zetu kwa madiwani na viongozi wote ili kuweka mkakati wa kudumu kuwawezesha wananchi wetu waliotupa dhamana ili waweze kuwa na maisha mazuri. Wananchi wana imani kubwa sana na wengine hawana fursa ya kufika tunakofika sisi. Sasa sisi bahati nzuri tunajitambua na mwenyekiti tulimpata ni mzuri sana, tutaunganisha nguvu zetu pamoja na DC wetu, mkurugenzi wetu, halmashauri, mbunge wetu wa Kaskazini, na wahakikishieni yajayo yanafurahisha.